Promover TV, a home of testimonies.
Inside the church.
Biblia inasema hivi, mtakapoona shina la uovu
The Bible is saying, if you see that, like the source of evils
limetokea madhabahuni, mjue ni nyakati za mwisho.
that is from the altar, you know that is the end of days.
Hizi ni nyakati za mwisho.
This is the end of days.
Nikashangaa, nikaona ule utendaji wa kimungu umepotea kwa sababu shina la uovu liko kwenye madhabahu.
And I wondered, and I saw all those godly work has been disappeared because the source of evils is in the altar. Again,
Sababu ya kutokea hawa manabii wa uongo
why we find false prophets?
ni kwa sababu hawa waliochaguliwa kama mababa
It's only because those who were called like fathers, they couldn't stay in their own positions.
hawajakaa kwenye nafasi zao. Nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Akanileta kwenye kitabu Waefeso,
And he took me to the book, the scripture, Ephesians,
kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 14.
the book of Ephesians, chapter 4, verse 9 to 14.
Bwana akaniambia wakati ananifundisha sasa kuhusu kila kipawa na kazi yake,
And God told me that the time that he was teaching me upon every anointment and gift, every anointment and its power.
kila kipawa na nguvu yake, nikaona watu waliokuwa wametegemewa na Mungu
And I saw this, that the people who have been dependent by God as fathers, the fathers
kama mababa wenye kulilea kanisa,
who could raise a church, who could make a strength to be strengthful.
kulifanya kanisa kuwa imara. Niseme neno hili, mchungaji ndiyo baba wa kanisa.
And I'm saying this word, a pastor is the father of that church.
Sio, unanielewa? Mchungaji ndiyo baba
A pastor is the father of that particular church.
hiyo mpaka Yesu atarudi.
And until Christ comes again,
Hawezi kuwa baba wa kanisa nabii.
no prophet will be a father of a church.
Nabii ni mtoa mwelekeo tu na kufunua yale yanayotakiwa yatendeke.
A prophet is only giving instructions and giving a lead and giving vision of what has to happen.
Lakini kiongozi mkuu wa kanisa ni nani?
But a great leader of a church is a pastor.
Jamani, naomba nisikie sauti zenu. Mchungaji akaniambia hivi, mchungaji ni kama baba.
Is a pastor, right? And he told me this. Pastor is like a father.
Nilifundishwa kwa vitendo, nikawa naona mchungaji anavyotakiwa.
And I've been taught in practice. And I saw how the pastor should be like.
Anatakiwa awe na moyo wa huruma kuliko unavyofikiria.
He should have merciful heart.
Na ndio maana usifurahie kuwa na kundi kubwa.
That's why never just want to have big gathering.
Awe na huruma.
You should have mercy.
Huyu mchungaji anatakiwa ahusike kwa mambo ya rohoni na ya mwilini.
This is the pastor. You should be there for. You should be there for spiritual things and the physical things.
Sasa nisikilize.
Listen.
Alipoona kwanza, adui alianza akawapiga,
Now the enemy began hitting them and transferred their hearts, and they never had pity.
akawageuza mioyo, wakawa hawana huruma. Wanachojua ni kupewa sadaka.
They only know was to receive offerings.
Hawataki kujua huyu muumini wangu anaendeleaje kimaisha, anaendeleaje kiafya, anaendeleaje kwenye mambo ya kiroho.
They don't want to know if my follower, how are they doing in their physical life? Like how are they doing in spiritual and physical life?
Fanya hivi.
May you wave, please?
Unanielewa?
Are we together?
Akaleta, akaanza kuwashughulikia manabii.
And he brought, and now we started dealing with the prophet.
Ndio maana akamuinua yule kiumbe, kwa sababu manabii tumepewa neema ya kuona vitu vya sirini.
That's why he rose that giant creature. Because the prophet, that we have that grace to visualize things which are hidden.
Naweza nikaviona mpaka vya mchungaji, vya askofu.
And I can even see things of her, saying all the pastors.
Akaleta kiburi.
And he brought pride.
Sio, unanielewa? Hivi unajua manabii wana viburi sana.
Do you know the prophets are too boastful?
Jamani, wangapi wananiamini hicho ninachosema? Wana viburi. Wewe asimame mchungaji hapa kujitambulisha na nabii asimame, utaona.
They are too pride. If you find the pastor and the prophet standing to introduce themselves, you'll find them like, I'm a prophet.
Mimi ndiye nabii. Mimi ndiye ninayeona.
Like I'm the one who sees.
Nikaona.
And I saw this.
Haya, na wapambe sasa wanaanza, tabiri.
And it's found, they say like, prophesize, prophesize.
Hivi nyinyi mnafuatiliaga kweli manabii sisi tulivyo? Au hivi unamjua nabii? Nabii kwanza anaita,
First of all, you'll find the prophets.
ameshuka hapa,
You'll find the prophets coming down here, like, and they say, I've seen this.
anasema nimeona. We mama, nimeona.
Like I've said this to you, woman.
Alafu wapambe wanasema tabiri, tabiri.
And the farms are saying, prophesy, prophesy.
Alafu nikisema hivyo nageukia kwanza huku.
And I'm returning back here before saying anything.
Na mtembeo nabadilisha.
And I walk differently.
Nikija kugeuka tena, alafu nakuacha kidogo na hamia kwa mwingine.
If I come in back to you, and I can just skip you going to others.
Nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Tatizo sio wao.
The problem is not theirs.
Tatizo ni ile roho iliyoachiliwa ndani yao.
It's not, the problem is not them, but the Spirit released in them.
Hatujapewa vipawa kuwalingishia wengine.
We did not have that anointment to be proud of.
Hivi vyote ni kwa ajili ya kulisaidia kanisa.
All this just to help the church.
Sijui unanielewa? Unanisikia?
Are we together?
Na ndio maana ogopa
That's why you have to fear.
hata kusimama mbele za watu, mimi ndo ninayefanya hivi.
You have to fear saying that I'm the one who is doing this or that.
Umemuondoa Yesu pembeni.
Just don't do that.
Umemweka Mungu pembeni.
Because you have put Christ away and you are standing on your own.
Wewe ndo umesimama sasa, eti wewe ndo unayefanya. Wewe ni chombo tu.
You are just a vessel.
Hata anaweza akatumiwa tena mwingine, wewe sio chochote.
Even somebody else can be used. You are nothing.
Sasa watu wengi kipawa umepewa na Mungu ndo
And a lot of people, because you have that kind of anointment and you're boastful, you're not different.
wewe una kifo tofauti na wengine. Una kaburi tofauti na wengine. Una chakula tofauti, we vipi?
You are not different from others.
Roho ya nani?
The Spirit.
Jamani, mmenielewa? Lakini sifa za yule aliyepatwa na zile risasi kwanza, mchungaji.
Now are we together upon the pastors who were heated at those?
Mmenielewa? Jamani, nakufundisha acha kufuata uponyaji.
Don't just seek
Uponyaji hata kwa shetani upo.
healing even from the other side.
Fuata kweli.
They have healing. You have to seek righteousness.
Tafuta kweli.
You seek righteousness.
Sio, unanielewa? Sasa nisikilize.
Now listen.
Baba alipohama kwenye nafasi yake,
And after the father going to the other side, get from his own chances.
ndio maana shetani akanyanyua manabii.
That's why you'll find Satan raising up prophets.
Na hao manabii akawanyima uwezo wa kuwapeleka watu mbinguni
And those prophets, they couldn't have position of taking people to heaven.
na kuambia ukweli, lakini akawapa nguvu ya uponyaji.
And I'm telling you the truth. But he gave them power to heal.
Bwana akaniambia nguvu ya uponyaji ipo kwa mtu yoyote anayeamini,
That power of healing is inside of anyone who believes.
madamu ana Yesu, kwa sababu sio mtu anayeponya, sio mtu anayefufua, sio mtu anayefanya miujiza.
If you only believe and have in Christ, it's not if you're resurrecting people or you're not doing miracles.
Sijui unanielewa hapo? Ni Yesu anatenda kazi ndani yao.
It's Jesus working inside them.
Sasa kwa sababu tumetoka kwenye ile misingi,
And because we are away from the principles, and that spirit of selfishness is within us, and now there are no miracles.
roho ya ubinafsi ikatuvaa, miujiza ni hakuna tena. Unaweza usinielewe mtumishi wa Mungu.
You might not understand me.
Miujiza ni michache.
You'll find very few miracles.
Miujiza imeondoka kanisani.
Now you'll find no miracles in churches.
Kwa sababu ni Yesu ndo anayefufua wafu.
Because it's only Christ who is resurrecting people.
Kwa sababu ni Yesu ndo anayeokoa.
Because he's the one who, Jesus who saves.
Sio wewe unaokoa.
It's not you who saves.
Kwa sababu ni Yesu ndo anayeponya magonjwa.
Because it's Jesus who heals diseases.
Yesu ndiye anayebariki ndani yako, sio wewe.
Jesus who blesses. It's Jesus who blesses within you, not you.
Lakini kwa sababu umekaa na ile tabia za ubinafsi, Yesu ameondoka, umebaki peke yako.
But because you have that possession of selfishness and Christ is away and you're only alone.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana akaniambia hivi, alikusudia hizi huduma zote zikae pamoja
And God told me this. And he intended all this on this anointment to stay together upon their own work.
kwa utendaji wake. Nisikilize.
Listen.
Baba mchungaji angechunga watu wake
A father as a pastor will keep his people using his own wisdom.
na kwa hekima aliyopewa. Bwana akaniambia mchungaji amepewa hekima ya ubaba.
And God told me, like, a pastor has that wisdom of a father.
Sijui unanielewa? Amepewa hekima ya unani?
He has the wisdom of a father.
Ya ubaba. Lakini pia amepewa roho ndani yake ya kupambanua hivi vipawa aweze kuvilea.
And he has then that power of assessing all these gifts for them to be used together.
Yeye ndio kiongozi mkuu.
Because he's the great leader.
Atakutana na nabii.
And he will come to, he will meet the prophet and say, like, Father, see this?
Atamfuata, baba leo nimeona hivi. Baba, leo nimeona dunia inaanguka.
Father, I've seen the world is falling, because he has that wisdom.
Baba amepewa hekima. Alafu nabii atamwambia, mwanangu, tenda hivi, fanya hivi.
And the prophet will say this, that you have to walk this way, act this way.
Ni baba mchungaji.
He is the father, pastor.
Mtume
An apostle.
atatoka hapa, atafungua makanisa, atafungua makanisa.
An apostle can open churches and churches, but the one to keep those churches is the pastor.
Anayechunga ni mchungaji. Naona sieleweki hapo kidogo. Maana kila mtu anataka kuwa na cha kwake, si ndio? Nikisema hivyo mimi utasema tu, huyu naye. Kila mtu anataka kuwa na cha kwake. Ndio maana ubinafsi.
Selfishness.
Kuna huduma zingine hazikutakiwa kujitegemea.
There are other services could not stand alone.
Kwa mfano nabii hakutakiwa kujitegemea.
Like a prophet cannot stand, a prophet cannot stand alone.
Mimi niliambiwa hivyo. Lakini sasa wakati mwingine huyo nabii mwenyewe amepewa na yeye atumike.
But sometimes, the same prophet has given that anointment, but he wants to serve.
Lakini inafika mahali mchungaji unamdhulumu haki yake,
But it reaches a time a pastor, you do bad to the prophet.
humlei kama baba, humtendei haki, ataacha kukimbia aenda akaanzishe kanisa lake.
You don't raise as a father. You don't do good to them. They will run away from you.
Hivi dunia sasa hivi jamani, kuna nabii yuko chini ya mchungaji?
Now, in today's world, would you find a prophet under a pastor?
Naomba mniambie jamani, hebu mseme tu ukweli. Yupo.
Do you see a prophet under a pastor?
Yupo.
Is there one?
Mwisho wa siku wanajiita nabii na mchungaji ili tu akapate kale kanafasi.
They only call themselves a prophet and a pastor.
Yupo.
Is there anyone?
Wanakimbia.
They run away.
Lakini sababu kubwa huku kwetu tumeshindwa kuwalea wenye vipawa hivyo.
But the only reason is, here in our, we have failed to raise all this anointment.
Tumeshindwa kuwalea. Wakati mwingine wewe mchungaji huoni, mwenzako anaona, wewe unaanza kumuonea wivu.
You
Hakuna. Ulitakiwa tu mlee akusaidie na hiyo huduma yako.
should just keep those anointment just for them to help the church.
Fanya hivi. Baba ametangulia kusema
Father has begun saying
ya kwamba sio kwamba mimi nayajua sana.
that it's not like I know a lot of things.
Leo ni zamu yangu tu.
Today it's my chance.
Lakini sio kwamba na mimi niko juu ya wote.
It doesn't mean that I'm top of everyone.
Hapana, ni neema tu hiyo kwa muda huu.
It's only grace.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haya, atatokea mwalimu.
Now a teacher will come.
Mwalimu ataenda huko, hata huyo ndo anatakiwa kulifundisha kanisa.
Now a teacher is intended to teach the church.
Kujaribu kulifungua neno. Unajua mwalimu amepewa mafunuo ya kufunua mafumbo ya Biblia.
A teacher has revelation to reveal all hidden things of the Bible.
Ndio maana kanisani hatuna mafunuo siku hizi.
That's why we don't have revelations now.
Hatuna mafunuo kwa sababu vipawa muhimu tumevipoteza.
We don't have revelations in churches because the important gift, we have lost them.
Haya, mwinjilisti atahubiri kula, ataleta kanisani.
Now an evangelist will go there to preach and bring people to church.
Lakini hatuwezi.
But we failed.
Mimi nikashangaa sana.
And I wondered a lot.
Makanisa siku hizi hakuna nabii wa kanisa, si ndio?
Today's churches, you won't find a prophet of a church.
Hakuna nabii wa kanisa.
There is no prophet of a church.
Hakuna.
There is no,
Mchungaji, una nabii kanisani kwako? Anaye unayeweza naye.
like for example, pastor, do you have a prophet?
Mchungaji, kuna nabii?
Do you have a prophet here in your church?
Au wewe ndo nabii, wewe ndo mchungaji, ndo mizigo mingine inawalemea bure, mngegawanya tu madaraka.
Or are you a pastor and a prophet? Sometimes you are overwhelmed of loads. You could have just multiplied yourselves.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nilicheka, kuna baba yangu mmoja
One day I laughed because of one father who came in our church before.
alikujaga kanisani kwetu zamani sana. Yeye ni nabii.
He's a prophet.
Ni nabii huyo baba.
He's a prophet
Ni mtumishi wa Mungu nabii.
and a servant of God.
Nilikuwa namjua hivyo.
And I knew him that way.
Kuna kipindi akarudi tena. Ni rafiki yangu na baba yake, baba yangu, ni rafiki yake.
He's a friend to my father here.
Sasa akaja tena akajitambulisha mara ya pili baada ya miezi kama 6.
And so he came about 6 months to introduce himself.
Namshukuru Mungu ameniongezea nafasi.
And he said like God has given him more gifts.
Sasa ninaitwa na nabii, nabii na mtume.
Now I'm prophet and apostle.
Mimi nikashangaa.
And I wondered.
Mara tena baada ya mwaka mmoja, namshukuru Mungu sasa hivi ni mchungaji na mtume na nabii.
And after a year, he said, like, I thank God, I'm a pastor, prophet, and apostle.
Nikajiuliza maswali.
And I asked myself questions.
Hivi kweli wewe vyote uvitumie jamani?
Well, can you use all those gifts?
Hao wengine watumiwe nini sasa?
What about the others?
Mimi sikatai. Mchungaji anaweza akawa na hivi vipawa vyote kwa ajili ya kujaribu kuvisaidia. Mungu ni wa haki.
A pastor can have all these gifts, and there is one ministry, only one ministry.
Huduma ni hii, huduma ni moja. Lakini hivi vingine vinaweza vikaja kwa kukusaidia sawa sawa.
But all these things will come to help you accordingly, because you are a father.
Wewe ni baba. Haimaanishi umekuwa mtume na nabii na mwinjilisti na
It doesn't mean that you have all these gifts like apostle and a prophet.
Na ndio maana kuna vipawa, kuna karama 9.
That's why there are 9 gifts.
Si ndio? Kuna karama 9 za rohoni na kuna huduma 5.
There are 9 gifts of the Spirit, and there are 5 services.
Hivi vyote unaweza ukawa navyo, lakini una huduma hii.
You might have all these ones, but you have only one mission.
Naomba niseme neno moja.
Tutakapofika mbinguni, utajitambulisha kwa vipawa vyako.
While we get to heaven, you will introduce yourself upon you all your gifts.
Na ukienda mbinguni, thamani yako iko kwenye kazi uliyoifanya.
And you go to heaven, your value is according to what you have done.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Promover TV, a home of testimonies.